Nikapiga hesabu kweli kama jana hiyo risasi tu damu ingetoka kwa baba, atokee tu kwa gari kama anatoka damu, asimame tu hivi anatoka damu. Yaani Rigathi Gachagua amefikiria angekuwa kwa hiyo ofisi ameguza baba. Mr. Speaker, tunataka tuambie hii kampuni, mimi nasema ni kampuni, kwa sababu kama si kampuni, Rigathi Gachagua mwenyewe, na ukiona hapo karibu DCI msalimie. Rigathi Gachagua ndiye alituambia hii ni kampuni. Jacaranda TV. Asanteni sana. Niko na furaha, nimeona pia ndugu yetu kutoka Central amejiunga pamoja na sisi. Na sisi tunasema ya kwamba hizi vita sio vita ya Mluya, sio vita ya Mjaluo, sio vita ya Mkamba, sio vita ya Mkikuyu, ni vita yale zile kabila zinakaa Kenya wote. Kwa sababu njaa haiumi Mjaluo inawacha Mkikuyu, ama yezi uma Mkikuyu iwache Mluya. Sawa sawa. Saa hii Mluya akichukua 200 yake hawezi enda kwa duka, mtu wa duka amwangalia aseme wewe ni Mluya na kuuzia bei kali, ama wewe ni Mkikuyu ni kuuzia bei cheap. Sisi wote tunanunua bei moja. Kwa hivyo tunasema hivi, mambo ya jana ile ilifanyika jana ilikuwa mambo ya aibu. Na mimi nataka niseme ya kwamba wale ma DCI ambao wanatumwa hapa, tafadhali mwache kudanganya mkubwa wenu wa DCI. Mwache kudanganya former Deputy President William Samoei Ruto. Mwambieni Jacaranda kuna wakora wanatokanga side nyingine, wanakuja na mapanga, wanaungana na maaskari na wanatembea ndani ya maaskari, wanataka kuangamiza watu wa Azimio. Azimio hawapendi furugu. Hii Jacaranda, mimi nauliza Ruto, surely kama wewe ni president ambao kweli umekalia kiti na nguvu na uko stable na miguu imekanyaga chini na umeshika kiti mzuri, hapa Jacaranda hakuna supermarket, hakuna duka, hakuna kitu yoyote. Unaweka maaskari roli 20 hapa Jacaranda ilinde shamba. Yaani hata hii serikali tunashangaa. Wananchi wanakufa Baringo. Ati Ruto amechukua maaskari 20,000 amemwaga Jacaranda walinde shamba hii shamba.
Na unasema pole pole.
Na huko Baringo banditi naua watu. Yaani na Ruto baba hakuwa anataka aingie town, na town ndio kuna biashara. Jacaranda hakuna biashara. Jacaranda hakuna kampuni. Jacaranda hakuna wale watu wanakaa Jacaranda ni madada zetu hapa wanauzanga hapa mutura, wanauza smoky, wanauza hii vitu ya, wanauza mayai, wanauza njugu, wanauza uji, wanauza dawa ya mende. Vitu kama hizo ndio zinafanyika Jacaranda. Sasa mimi Ruto nakuuliza aje, surely hata zile nchi unaenda nje hawawezi kukuuliza mbona Jacaranda umemwaga maaskari na hakuna kitu. Yaani wale mapresident una miti na wao hawafikirii wakuulize swali simbo kama hii. Baba kuingia Jacaranda aongee na watu wake alafu aende, unamzuia. Nataka niambie William Samoei Ruto, Mr. Speaker,
Na mashate.
Mheshimiwa former president mwenye alikufa Moi, hakuna siku Moi ngajo naweza sema Moi alishika Raila akamtesa, lakini baba akatoboa. Tunakuja kwa Kibaki. Kibaki hakujaribu kupiga gari ya Raila risasi, hakujaribu. Tumekuja Uhuru Muigai Kenyatta, wakapelekana, hakujaribu kupiga hiyo gari risasi. Ati William Samoei Ruto,
Mali umegusa niumiza.
William Samoei Ruto, na walisema life ati watamalizana na mzee, na ndio hiyo wanataka. Yaani mimi nimelala usiku nikahurumia Ruto, nikahesabu mpaka zile vitu za mabati sikumaliza, nikapiga hesabu kweli kama jana Hiyo risasi tu damu ingetoka kwa baba, atokee tu kwa gari kama anatoka damu, asimame tu hivi anatoka damu. Yaani Rigathi Gachagua amefikiria angekuwa kwa hiyo ofisi ameguza baba. Mr. Speaker, tunataka tuambie hii kampuni, mimi nasema ni kampuni, kwa sababu kama si kampuni, Rigathi Gachagua mwenyewe, na ukiona hapo karibu DCI msalimie. Rigathi Gachagua ndiye alituambia hii ni kampuni. Nipige picha DCI utume kwa mkubwa wako, kwa sababu Rigathi Gachagua alisema hii sio serikali, hii ni kampuni.
Atume.
Kama huna share ujipange, na sisi wenye hawana share ndio tunashikwa. Mr. Speaker, nikimalizia, kwa sababu watu wako ni wengi, mimi Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, Standard 3 dropout. William Samoei Ruto amesanya ma DCI wale wameenda shule wakamaliza standard 8, wakaenda form 4, wakaenda university, sijui akakuwa na degree, sijui akakuwa na diploma. Ruto akatoa ma V8 masubaru 7 kukuja kushika standard 3 dropout. Alafu ya kushangaza ati mimi Nuru Maloba Okanga, Kakamega County, Matungu constituency, Kholera Ward, my lawyer, lawyer senior counsel Benson Omar anaongea kizungu mpaka nafikiria anatunga insha. Azimio hai! Azimio hai! Baba hai! Baba ria! Kalonzo ria! Karua ria! Tunasema bado. Ba! Ba! Mambo ba! Na sisi tunaambia Raila Amolo Odinga, no handshake, no retreat, no surrender. Thank you very much, Mr. Speaker.